Kwenye hii maisha unapata unapozaliwa kuna wale watu unajipata uko nao tayari ambao ni familia. Hapo hauwezi chagua nataka hii familia, nataka ile familia, sababu hapo ulizaliwa hapo. Pia unapata kuna wale wengine unapata unapoendelea kukua, kwa mfano marafiki. Au pia unajichagulia wale ambao mnasikizana na wao. Lakini cha kustaajabisha ni kwamba wakati unapoanzisha jambo ama kitu, ikuwe ni biashara ama kitu yoyote, utapata wale watu uliozaliwa nao pale ambao kwa familia moja ambao unaita ndo damu yako, hawakusaidii na hawakusupport. Huwa ni kama kuna choyo, hata uwe mzuri vipi kwa kila mtu, unapoanzisha kitu kama hiyo unapata support kidogo, hakuna. Pia vile vile marafiki. Marafiki ni wale ambao kama we mwenyewe unawafaa ndo mna marafiki. Kama wanataka msaada kwako ndo marafiki. Kwa mfano, utaona pale tuseme umeka YouTube video, umeshare links na marafiki. Au marafiki watakwambia hey, iko sawa, hata hawajaiwatch. Sababu unaangalia views pia bado hazijapanda, yani unawajua tu ni watu ambao hawakuwatch. Hata hakuna mtu hawawezi, hata video ikuwe nzuri vipi ama iwe ina mafunzo vipi, hakuna mtu ambaye anataka kushare ile video yako sababu wana feel ni kama mna compete. Familia hivyo hivyo watakwambia tunaona pale uliingia TikTok, uliingia YouTube na kufanya kazi mzuri, ili hali wao wenyewe hawawezi kusupport. Hautaona hata siku moja mtu ameshare ile video yako. Na ndio maana mimi nasema hao marafiki wanafiki hawatufai, hawana maana kabisa. Kama lile jambo nafanya uweze ni support, wewe ni rafiki wa aina gani? Mbona tuitane marafiki? Ndio maana mimi wanasema okay, kuna wale watu si familia, si marafiki, hata hatujuani sana, nikiweka video yangu wanaweza kushare. Kwa mimi hao ndo familia yangu, hao ndo marafiki zangu. Yule mtu ambaye ni support kitu yenye nafanya ndo familia yangu. Vile vile mimi mwenyewe wale ninao support hao watu ni wale watu ambao najua pia mimi nikitaka msaada kwao watanisupport. Si mambo ya kuishi kwa uongo. Huu ni mwaka wa kunyoosha maneno. Kama kitu haiko sawa, haiko sawa. Kama huu ni rafiki, ni rafiki. Kama ni mnafiki, ni mnafiki. Ndio maisha yaendelea. Ndio maana nashukuru my social media family for the support you have been giving me. Nasema asanteni, nashukuru.